Comparisons, you will see the yellow bar is 2014, the blue bar is, the darker bar is 2015, right?
Ni utafiti uliofanywa kati ya tarehe 6 na 9 mwezi huu ambao unaonyesha kuwa asilimia 62 ya Wakenya wanaimani kuwa nchi haiendi sawa. Hata hivyo, asilimia 27 ya waliohojiwa wanatofautiana na kusema nchi iko sawa, huku asilimia 11 ya waliohojiwa wakisema hawajui nchi inakoelekea. Utafiti huo pia ulionyesha kupungua kwa umaarufu wa Rais Uhuru Kenyatta, hata ingawa bado anaongoza miongoni mwa wanasiasa. Kati ya watu 1000 waliohojiwa, asilimia 33.7 ya Wakenya wanamuunga mkono Uhuru ikilinganishwa na mwaka jana ambapo walikuwa na asilimia 59.8. Raila Odinga ni wa pili na asilimia 28.7. Hata hivyo, asilimia 21.7 ya Wakenya hawajaamua wanamuunga mkono nani. Asilimia 40.9 ya Wakenya wanataka ufisadi ushughulikiwe, huku asilimia 13.3 wakitaka hali ya juu ya maisha kuangaliwa. Kati yao, asilimia 13 wanataka ukosefu wa kazi kushughulikiwa, huku asilimia 5.3 wakitaka ubora wa elimu kuchunguzwa. Katika umaarufu wa miungano ya kisiasa, muungano wa Jubilee bado unaongoza katika umaarufu kwa asilimia 37.5, huku CORD ikiwa ya pili na asilimia 32.8. Hata hivyo, asilimia 22.1 ya Wakenya hawaungi mkono muungano wowote. Victor Kenani, Nipashe Wikendi.